Hello, mambo vipi na karibu darasani. Na siku ya leo tunaenda kuzungumzia the rise of democracy in Europe. Topic ambayo tunaenda kuizungumzia leo ni kuibuka kwa demokrasia katika mataifa ya Ulaya. Kwanza kabisa lazima tujue neno democracy limetokana na kitu gani. Neno democracy limetokana na muunganiko wa maneno mawili ya Kigiriki ambapo kuna demos pamoja na kratos. Kwa upande wa demos ina maana ni watu, which means people, ina maana ya kwamba ni watu, na kratos which means rule, ina maana ya uongozi. Kwa hiyo democracy is about democracy. Demokrasia inahusiana na is about the rule of people, inahusiana na kuwaongoza watu. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya wataalamu mbalimbali ambao walijaribu kuelezea maana ya demokrasia. Joseph Schumpeter anaelezea democracy as a political method for choosing political leadership. Ni njia ya kisiasa ambayo inatumika kuchagua viongozi. Ni njia ya kisiasa ambayo ipo kwa ajili ya watu kuchagua viongozi. Vile vile Joseph Schumpeter anaelezea democracy as a institutional arrangement for reaching political decision in which individual acquires the power to decide using competitive struggle for people vote. Kwamba ni institutional arrangement, ni taasisi ambayo mpangilio wake au muundo wake upo kwa ajili ya kufikia maamuzi ya kisiasa, ambapo mtu au kiongozi huwa anapata madaraka kutokana na kutumia ushindani wa hali ya juu ili kuwashawishi watu kuweza kumpigia kura na kuingia katika madaraka ya uongozi, bi maana ya kwamba kwenda kuwa kiongozi katika mfumo wa kisiasa, ambapo kila mtu katika mfumo wa kisiasa huwa anashindana na viongozi wenziwe katika mchakato mzima wa kampeni ili kuweza kuwashawishi watu na kupigiwa kura kwa wingi ili kuingia katika mfumo wa madaraka. Na ukizungumzia demokrasi katika mataifa ya Ulaya, imeanza kipindi ambacho karne ya 15 kwenda mpaka karne ya 19. Karne ya 15 onward, kuanzia karne ya 15 na kuendelea. Hapo ndo rasmi mataifa ya Ulaya yakaingia katika mfumo wa kidemokrasia. Na kabla ya hapo mataifa ya Ulaya yalikuwa hayana mfumo wa kidemokrasia, ambapo viongozi waliokaa madarakani ambao kina king pamoja na queens, yani malkia pamoja na mfalme wao, walikuwa unlimited power, yani nguvu zao zilikuwa hazina mwisho. Walikuwa wanatawala kwa namna wanavyotaka wao, na walikuwa maamuzi ya taifa wanayatoa wanavyotaka wao. Walikuwa wanatumia ushawishi wa hali ya juu ili kuweza kukaa madarakani. Na hata hivyo katiba zilizokuwepo katika nchi za Ulaya kwa kipindi hicho zilikuwa hazina uwezo wa kuweza kuzuia madaraka au nguvu za kisiasa walizokabidhiwa viongozi waliokuwa wakitawala kwa kipindi hicho kabla ya karne ya 15. Hata bunge nalo lilikuwa ni wiki, lilikuwa haliwezi kukosoa mwenendo wa serikali, lilikuwa halishirikishwi katika kupaza sauti, hususan katika kuikosoa serikali na kuielekeza njia sahihi. Na endapo litasubutu bunge kuweza kuikosoa serikali, basi bunge hilo litafungiwa kwa muda usiojulikana, litavunjwa kama ilivyotokea katika Taifa la Uingereza kuanzia 1629 mpaka 1641, ambapo kingi wa Uingereza aliweza kulivunja bunge kwa muda wa miaka 11 pale tu bunge lilipothubutu kukosoa mfumo wa uongozi wake.